Tuangazie pwani sasa, na katika jihada ama juhudi za kukabiliana na ongezeko la visa vya itikadi potovu na za kijinsia katika kaunti ya Kilifi, wanawake wa kidini wameanzisha muungano unaoleta pamoja dini mbalimbali wakiwemo Wakristo, Waislamu, Wahindu na mila asili ili kuhamasisha jamii. Wakizungumza mjini Kilifi baada ya kikao kilicholeta pamoja wadau mbalimbali wa haki za kibinadamu na amani, wanawake hao wanasema kuwa ni jukumu la kina mama wa kidini kuhakikisha vijana wameelewa vyema, ikizingatiwa kuwa kando na malezi ya kawaida wanao mwongozo wa kidini. Aidha, wameitaka serikali kuu pamoja na ile ya kaunti kutekeleza kikamilifu sera ya kukabiliana na dhulma za kijinsia ili kutetea waathiriwa, haswa wale wanaoishi na ulemavu. Haya yanajiri siku chache tu baada ya kuibuka tena kwa kisa kingine cha itikadi potovu katika kijiji cha Binzaro, eneo la Malindi.
Sisi ndio kiungo muhimu sana kuleta amani, kuwafundisha watoto wetu ili kuwe kuna upungufu katika watoto wetu kuingia katika mambo ya radicalization na extremism.
Naomba viongozi wetu, hasa serikali yetu ya Kilifi County, waangalie sana hizi policies za GBV ziwe implemented ili hawa wanaohusika katika hali hizi zote wapelekwe kotini na haki ipatikane.
Wamama wa Kilifi wamepitia shida nyingi, hususan katika manyumba yao. Watoto wamebakwa, wamama pia nao wamepigwa, wamama pia wamepitia shida tu mbalimbali, na sisi tunawaunga mkono chini ya mradi huu wa Prevention of Violent Extremism. Pia tunahusisha sana masuala yote ya amani.
Wakati wetu sahihi kushirikiana kuhakikisha kwamba kaunti yetu kwanza imepata amani na utulivu na ushirikiano bora, ndio tuweze kusonga mbele katika masala mazima ambayo kwamba yatahusu jamii.